Nawashukuru kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa kampeni hii iliyopewa jina la Tuwaambie Kabla Hawajaharibiwa. Ndugu zangu, ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto ni tatizo kubwa ndani ya mkoa wetu na nchi nzima kwa ujumla. Ni jambo ambalo linaingia polepole, limeanza taratibu, linakuwa na sote tunawajibika katika kupambana nalo. Katika kampeni hii tutaelekezana pia matumizi sawia ya mitandao ya kijamii ili kuongeza tija kwenye masomo yetu na kazi zetu zingine za elimu na afya na mambo mengine mazuri mazuri katika jamii. Ndugu zangu washiriki, watoto hawa ni malaika na ni tunu kwa wanafamilia, na hivyo wanapaswa kulelewa katika maadili mema. Ni jukumu la kila mzazi na kila mlezi kuwa ni sehemu ya uwajibikaji katika kuhakikisha kwamba watoto wanapata malezi yanayowaelekeza kwenye kuandaa kesho yao ambayo ni bora zaidi. Kwa hiyo naomba tuchukue tahadhari ili watoto hawa wasiingie kwenye makundi ya ajabu ajabu ambayo hupeleka kuiga tabia za ulevi, matumizi ya dawa ya kulevya, mapenzi katika umri mdogo, ukatili wa kingono, yaani kubaka na kulawitiwa, wizi na ujambazi, pamoja na kujiunga kwenye vikundi vyenye itikadi na misimamo mikali. Naomba nisisitize hilo. Mtoto anaiga tabia hizi kwa mtu ambaye anazo. Sasa tutapambana moja, kwanza kwa yule mtu ambaye anazo, na naomba kusisitiza, tutakapombaini mtoto ana tabia za ulevi na tabia zingine hizi ambazo zimesemwa pamoja na kamanda wa polisi, jambo la kwanza tutamuuliza, umezitoa kwa nani? Umezitoa kwa nani tabia hizi? Kisha yule yule ambaye anashiriki au anafanya vitendo vya makusudi vya kuwaambukiza watoto hao tabia mbaya, tutashughulika naye sana sana sana. Kwa hiyo naomba wazazi na walezi muwe ni sehemu ya kuwalea watoto na kubaini hizi tabia kabla hazijawa tabia ambazo zinakuwa ngumu kuzitoa. Natoa wito kwa watendaji wangu wa mkoa, idara ya elimu, wakurugenzi, maafisa elimu sekondari na msingi, kuhakikisha kuwa mnashirikiana vema na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba kampeni hii inafanikiwa. Wekeni utaratibu dawati la jinsia, muwe na wawakilishi, na mnapohitaji nguvu chukueni wengine ambao hawamo kwenye dawati la jinsia, waende watoto wakafundishwe ukatili wa kijinsia, ukatili wa watoto ni kitu gani, ili wawe na uelewa. Asione mtoto si kashikwa shikwa si kafanya hivi nani anarubuniwa akaona ni jambo la masiara. Ndio wanapoanzia hapo. Tunapochelewa tunamkuta mtoto kashaharibiwa. Nataka niwakumbushe wazazi na walezi kwamba mtoto hajawahi kuzaliwa na tabia mbovu. Tabia hizo anajifunza akiwa humu humu duniani. Kwa hiyo tuwapende watoto wetu na tuwe tunazungumza nao, tuweke tabia ya kuzungumza nao. Wazazi wengi wanagundua mambo mengi yanayofanyika huko mashuleni na barabarani wanapopata wasaa wa kuzungumza na watoto wao. Kwa hiyo naomba ninaelekeza kwamba elimu hii pia iwalenge wazazi na walezi ili wawe ni sehemu ya mafanikio ya kampeni hii.